Wengine, let's say, sio lazima uje Marekani, kwa sababu unavyosema unavyomsaidia mtu lazima aje Marekani. Kwa mfano, 2 weeks, a weekend and a half ago, the last other weekend, nilikuwa invited kuongea na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moshi online. Kwa mimi nilitoa topic the real life of the wanafunzi wakimaliza chuo, ambao watu wengi wanasubiri watapata ajira, kabla poteza hayo mawazo. Makosa uliyofanya miaka 3 uliyofanya itakuwa na volunteer. Miaka 3 uliyokuwepo itakuwa umeshaanza project yako. Uwe na YouTube, wewe ni mwandishi wa habari, kuwa na blog yako. Kwenye nani email yako badilisha, acha kujiita sijui Delicious Sweet 119, achana upuuzi. Kwa kuna vitu vingi kwa tunaelimisha katika level nyinginezo. Lakini vile vile nimekuwa na washawishi watu kuandika vitabu. Na nimekuwa na guide watu kuweka vitabu katika Amazon. Kwa ukiona asilimia kubwa wa Tanzania wengi kwenye vitabu Amazon, direct nimekuwa involved kuupload vitabu vyao kwenye Amazon. Mimi napenda kuwafundisha watu, kuambia vitu ambavyo nimevifanya mwenyewe kwanza. Na vijua na kuprove hivyo.
Right. Jamani, kwenye zile za Delicious Sweet
Tunazungumza vitu ambavyo vitu hivi hapa.
umezipublish hivyo vitabu vyote?
11 books. By December taongeza vitabu viwili. Kwa mfano, ngoja nikwambie wa Tanzania matatizo yanayochukiwa na Tanzania, mtu anasema umefaidika vipi? Nimeandika vitabu vya Kiingereza, watu wengine wanaogopa kusoma Kiingereza. Nikaandika kitabu cha scholarship hiki hapa kwa Kiswahili. Kuna app ya simu, ngoja ni type hapa, inaitwa Sim Gazeti.
Sema andika alafu uandike hapa alafu ni pin.
Inaitwa Sim Gazeti app. Ukienda kwenye Sim Gazeti app, kuna hivi vitabu, kuna vitabu vyangu karibia vyote, lakini hivi vitabu vitatu ni bure. Nadhani kuna watu, kuna usumbufu fulani utapatikanika ukiwa nimeitype Sim SIM Gazeti.
Umeitype? Sioni. Ngoja niangalie sione vizuri. Okay, ngoja, okay, hang on. I don't know. Asi ni simu yangu. Si maneno yanakuwa okay, niko mbali.
Yaani mtu andika tu, mtu akiandika tu Sim Gazeti, simu haina u, ni kama vile sim card inakuwa ni SIM.
Ngoja, okay. Hang on. Okay. Sim gazeti.
Yeah.
Jamani, hata kama haita kufaa wewe, iko kwa somebody else.
Mtu mwenye iPhone nadhani ina usumbufu hiyo app. Lakini mtu mwenye Android ambao ni wengi, unaweza kudownload hiyo app, ukisearch jina langu au ukisearch jina la vitabu utavikuta. Kama una iPhone inasumbua, unaweza kutumia ukaenda kwenye website yao utapata hivyo. Kwa hivi vitabu hivi hapa ni bure. Hiki kitabu kwa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, waliosoma kitabu wa Tanzania hakuzidi hata 150. Na nilikuwa na kundi la WhatsApp la watu wanatafuta scholarship zaidi ya 200. Hawasomi. Na mtu anatafuta scholarship hapa, kila kitu unachotaka kujua kwa Kiswahili kimeandikwa humu. Kwa nini unaandika?
Lakini anataka aje akuulize wewe, yaani kama vile umsomee, umlie, umtafunie, hata kile chakula umdigest.
Ndio hivyo. Yaani unaambia mtu anambia msema bwana, mpaka CV unaandikaje? Makosa gani unaandika? Usiandike mimi sijui nimezaliwa Kibondo, nimekulia Kibondo, nimesoma primary school Kibondo, nimeenda sijui. Who cares about that? Kwa makosa yote, kila kitu kiko humu ndani. Bure. Hiki hapa bure. True Memories of the Scholarship Guy.
Hicho ni right.
Ni sasa imeandikwa Kiingereza ni scholarship, mimi nilivyopata scholarship. Hiki hapa. Hiki hapa kinasema the PhD scholarships for Africans in the United States. Kwa hata kama usipokuwa unakuja Marekani, ukisema una apply vile nchi zinginezo, procedures zinafanana. Sema kuna baadhi ya vitu vichache ndio vinatofautiana vya Marekani. Kitabu hiki ni bure. Ukienda kwenye website yangu, ambayo kuna website ambayo ukienda kwenye hiyo app unaweza kaipata au ka download hichi kitabu kwenye blog yangu au page yangu. Yaani kwamba ni bure, lakini watu wanakuwa na excuse kwamba oh bwana, kuna kupendelea. Mimi sina bahati. Mimi niliapply vyuo 25. Kuapply vyuo 20
Neno la Mungu anasema ombeni mtapewa, gonga gonga yani omba utapata, si ndio? Gonga utafunguliwa.
na hiyo naambia watu
Mtu anaomba mara moja, amenyimwa, ana give up.
ndio hivyo. Nataka nizungumzie kitu kimoja haraka haraka hapa. Watu wanasema oh, Ronaldo ni best, Messi ni best. Wanafunga magoli sana. Go very simple. Angalia wamepiga mashuti mangapi golini, wamefunga magoli mangapi. Anafunga magoli mengi kwa sababu anapiga mashuti mengi. Ukipiga shuti moja ufungi goli. Kwa mimi nilipiga mashuti 25 golini, nikapata magoli matatu. Nikapata vyuo vitatu. Niliapply PhD vyuo 15 nikapata viwili, lakini sikusoma PhD. Kwa mfano ni huu hapo, ukiangalia hapa kwenye hapa naonesha mfano. Ronaldo
Naona namba.
alicheza mechi 14, alipiga mashuti 20, mashuti 88, Akafunga magoli 25. Maana yake katika kila mashuti 3.5 alifunga goli moja. Maana yake huyo ndio the best professional. Wewe kama mimi unapiga shuti moja alafu unatembea mtaani, nimeapply vyuo nimekosa. Obviously unakosa. Nigeria ina population ya watu 180. Like milioni 180. Yaani population Nigeria unachukua Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, combine wote ndio population ya Nigeria. Wa Nigeria ngapi wanataka kutoka Nigeria? Wa China wako 1.4 billion. Wahindi 1.2 billion. Wanataka kuondoka. Mchina akija Tanzania kwake ni sana kwenda New York.
Kwani nikuondoke?
Amekuja Tanzania. Wangapi wanataka kuja Marekani? Aya, ukiangalia Messi kapiga mashuti 77, kafunga magoli 15. Maana yake katika kila mashuti matano kafunga goli moja. Neymar kapiga mashuti 40 kafunga magoli 11. Kwa the more unapiga mashuti mengi golini ndio unavyofunga. In a very simple math, kuna ndoo, kuna machungwa 10 mazima afu moja bovu. Probability ya kuchukua kupata chungwa zima ni kubwa.
Right.
Kwa ukiapply vyuo vingi unaongeza chances. So wewe apply chuo kimoja, vyuo viwili, maana yake unapoteza miaka hii miwili. Ukiapply mwaka huu mwezi wa 8 mpaka Disemba, una apply kwa niaba ya kwenda kusoma mwaka 2022 mwezi wa 8, maana ni mwaka umepita. Ukiapply vyuo vichache ukikosa, maana inabidi apply 2022 kwenda 2023 August. 2 years. That is the biggest mistake. Ukiniambia kwamba kwa nini Waafrika wengi wanashindwa kuendelea, kuna sababu kubwa mbili. Ya kwanza, hatuna deadline. Bwana, mimi nasikilizia mchongo. Lini? Do you have a deadline? Do you know what are the steps to go through kufikisha the deadline? Bwana, mimi natafuta scholarship, alafu hujui application zinafanyika lini. Hujui kuna kitu kinaitwa TOEFL, hujui kitu kinaitwa IELTS, hujui kitu unatafuta scholarship gani? Hujui application deadline ni lini. That is the biggest mistake.
Unajua nini? Ni kitu ambacho nimegundua ambacho to be honest hata mimi naoga na kuoga nacho. Kama leo kuna issue fulani nilikuwa naifuatilia.
Yeah.
Yaani nikaona ile guideline, yani kwanza nikachoka. Umeona? Nikachoka, yani nikachoka kabisa. Lakini nikasema kwa sababu mimi yani it was very overwhelming. Nikampigia mtu, nikamwambia, "Listen, naomba unisaidie hivi na hivi, naomba unisaidie, yani help me to break this down." Kwa sababu nilijua kwamba pale mimi pale mwenyewe ndio ningeishia hapo hapo. Sasa ndio kitu ambacho nimegundua, watu wengi akishaambiwa zile requirements, unahitaji hichi, unahitaji hichi, unahitaji hichi, unahitaji hichi,
Yes. Haya, nikupe sababu nyingine kwa nini Afrika tuendelee.
anaona yani that's very hard, anaachia hapo hapo.
Nikupe sababu nyingine kwa nini sisi Afrika tuendelee. Ya kwanza nikwambia tuna deadline. Kwamba hatujui nikamilishe kitu lini. Yupo yupo tu, ndio jenge nyumba bwana. Huna bwana, hii nyumba nataka nijenge kwa muda wa miaka 5. Tarehe fulani nahamia pale. Mtu wengi hawana ile pale. Najenga nyumba, nasema najenga nyumba miaka 18. Siku nakuja kuingia kwenye nyumba tayari ile fashion ilishaisha. Unaona? Sababu ya pili, sisi ni kamati ya roho mbaya wa Afrika.
Absolutely.
Mimi naambia watu kama wazungu wangekuwa wanaishi Afrika, alafu sisi wa Afrika tunaishi ugaibuni, wazungu wangetujua sisi Afrika kina nani kwa roho mbaya zetu. Kukanyaga hizi nchi ingekuwa ni kizungumkuti.
Absolutely.
Kwa sababu sisi ni kwamba mtu hata information haimuathiri yeye, anaibania tu.
Anabania, right.
Yaani kwamba tuchukue kwa mfano, mimi sasa hivi mimi nikwambia bwana kuna green card lottery apply. Ukishinda green card lottery hawanichukui kwenye, hawachukui hela yangu kunyang'anya mshahara wangu, wanakupa wewe. So lakini mtu anajua information anakula kabunyao, anasikilizia. Unaona? Mtu mwingine hata kama usomi. Bwana mbona kuna hii information scholarship, kuna kundi linaenda, kuna watu wanatafuta share kwenye kundi. That's all. One thing forward. Mbona una forward message za Simba na Yanga? Mbona una forward nyimbo za Harmonize na Alikiba na nani na Diamond? Why can't you forward scholarship tukituma?
Ah, sasa wewe utafanikiwa mwanangu.
Kwa nini usi forward bwana kuna hii kazi za UN au bwana kuna mchakato fulani nimeona kuna hizi opportunity fulani.
Watu wote hapa
Kwa nini usifanye, usi forward? Alafu baadaye unataka kwenda peponi. Utaendaje peponi kwa roho mbaya hiyo?
roho mbaya uliokuwa nayo.
Huwezi. Sisi ni kamati ya roho mbaya ile yenyewe.
Acha, yaani tuacheni uchoyo. Tuacheni uchoyo wa maendeleo. Yaani uchoyo wa aina yote wa maendeleo specifically.
Yaani ni kwamba Mungu sio mjinga. Uwezi kusema Mungu saidia Yanga ishinde afu Simba ifungwe leo hiyo hiyo. Sasa unamconfuse Mungu. Mungu nisaidie mimi alafu YouTube yangu iwe vizuri, Patricia asipate viewers. Bwana msaidie Patricia, saidia mimi, saidia nani, anybody. Be there, support one another.
Naomba niingize tangazo kidogo, naomba niingize tangazo jamani, naomba muende kwenye link yangu, click on my bio, nataka ku grow my YouTube channel kwa sababu siku hizi naona hata nikipost video zangu kidogo quality sio nzuri sana. Endeni basi, please help me. Angalau hata nifike hata 100 leo. Naomba muende kwenye YouTube channel yangu. Hapo juu nimeweka link. Please follow me. Nitaitengeza vizuri, itapendeza, mtafurahia. Kaka yangu hapa ananishika mkono. Please today help me out, help me out, help me out. Endelea, tangazo limeisha.
Yeah. Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa kwamba wewe ukitaka mtu wewe ukitaka kufanikiwa, hakikisha na wenzako wote wanafanikiwa. Mungu anatoa blessing.
Bye.
Ila unataka bwana, mimi nataka nitoke, mwenzangu asitoke. Ngoja kwa mfano mmoja, tulipewa mfano mmoja hata niko seminari. Wakati nasomea nataka kuwa padri enzi hizo.
Hebu niambie, ilikuwaje ukaacha? Ilikuwaje? Hebu nipe story yako. Hebu nipe hapo ka story ka dakika moja. Ilikuwa
Tuliamua kuhama wenyewe kabla hatujafukuzwa. Yeah.
ukaona hii ah.
Yeah. Sasa kilichoko ni kwamba pale zino kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa ni kamati ya roho mbaya, si ndio alikuwa mkazina wa roho mbaya yule. Alikuwa na shamba lake huyu jamaa. Hajawahi kufanya wema wote ule pale katika maisha yake.
Wow.
Roho mbaya, roho mbaya kweli. Ana shamba la miogo na makaranga manini. Sasa kuna jamaa
Wapi huko? KG.
sasa wakati jamaa kuna mtu mmoja kanapita. Anasafiri kwa miguu whatever. Anaenda kwa miguu sasa ameshachoka, akakutana na bwana na njaa kali, akamwomba jamaa, bwana naomba basi hizo karanga na miogo kidogo. Jamaa kwani beba chakula, tukana sana. Baadaye haya chukua kamuogo, akamtupia kamuogo kule na vikaranga akamtupia.
Ah, baada ya kumsimanga.
Amemsimanga vya hatari. Haya jamaa kaendelea maisha yake. Siku na siku jamaa akafa, yule mwenye shamba. Kamati ya roho mbaya sasa. Mhasibu wa roho mbaya. Akaenda kule kwa mheshimiwa Mungu. Kufika kule wameangalia folder lake. Jamani, kamati ya roho mbaya kweli yani. Hakuna wema hata mmoja. Nenda kule kwa wenzako, kwa babe.
Hi.
Nenda huko. Sasa
Kaka,
yeah.
sorry kaka, sorry.
No problem.
No, no, no.
Kwa hiyo sasa akamwambia nenda kule ambao nitakupa story ya motoni na peponi, lakini kwamba nenda kule motoni, kwa hii siku nenda kule motoni.
Yeah.
Baadaye Bikira Maria akasema how comes mtu aje kufanya wema hata mmoja, ikawa ingi akilini kichwani, lazima afanye wema. Wakakata rufaa. Kukata rufaa.
Thank you.
Kwa moja tuangalie. Akagundua jamaa alishampa mtu, alimpa mtu karanga akasave maisha ya mtu na mihogo. Kwa ukifanya kitu hapa kuna backup inabaki kule mbinguni kama ushahidi. Kwa wakachukua nani zile karanga zile kule mizizi ya miogo wakampa jamaa kule, wamtoa kwenye lishimo aje kula good time upande wa pili, wakampa kule. Si jamaa wakati anang'ang'ania hivi wanamvuta hivi, mabao za kina Yuda wanamvuta aje huku. Jamaa sasa kuna watu wengine wakang'ang'ania wakamshika miguu wenyewe wapande na jamaa. Jamaa yale mbaya akaanza kupiga miguu, piga miguu. Matika kama anapiga miguu mizizi inakatika, inakatika. Kwa akufika kule akushinda kutolewa, akakata akarudi mle kwenye moto tena. Kwa kuna watu wengine ni roho mbaya, roho mbaya. Sasa kwani angetoka mtu mwingine angeathirika nini? Kwa hiyo ndio roho mbaya wa sisi Waswahili wengi, kwamba tuna information fulani ambayo hata mimi nikiigaa kwa mtu hainiathiri maisha yangu, lakini mtu anaamua kuibania. Hapo ndipo wazungu wanatushindia hicho kitu kimoja. Ukiniambia kwa nini wazungu wanatushindia, that's the only area.
Unajua kaka EBM, nimekumbuka.